Tumerejea tena na karibu kwenye Hoja Mezani. Tunazungumza hapa kuhusiana na biashara ya vyuma chakavu. Ni biashara ambayo imekuwa ikiendeshwa kwa miaka mingi hapa nchini Tanzania, na mwaka 2019 pengine ilifanywa kuwa rasmi zaidi kwa kuwekewa utaratibu kwa kanuni zile za kimazingira ambazo zimewekwa kwa ajili ya kutoa mwongozo ambao unafaa kwa biashara hii, na baadaye mwaka 2020 21 ikafanyika mapitio ya kanuni hizo na kutengeneza kanuni mahususi kwa ajili ya biashara hii ya vyuma chakavu, biashara ambayo imetoa ajira kwa wengi, hasa vijana ambao wanaonekana zaidi kunufaika na biashara hii. Na pengine mjadala huu utaweza kukufanya ufahamu fursa zilizopo katika biashara hii, lakini namna ambavyo tunaweza kushirikiana kwenye kulinda mazingira kama biashara hii itaendeshwa kwa mujibu wa kanuni ambazo zimewekwa na Baraza la Usimamizi na Uhifadhi wa Mazingira nchini Tanzania, anamaanisha NEMC, na ndio ambao tumewaalika kwenye mjadala huu Jamal Barut ambaye ni meneja wa utekelezaji wa sheria kutoka NEMC. Karibu sana Jamal.
Asante sana.
Na halikadhalika yupo Kulthum Nancy Shushu ambaye ni afisa mazingira mwandamizi kutoka NEMC. Karibu sana Shushu.
Asante sana.
Karibuni sana nyote, na tuanze kwa kutupa kwa muhtasari hasa kikanuni namna ambavyo biashara hii inapaswa kufanyika. Kwanza ni biashara ya namna gani na inapaswa kufanyika kwa kufuata mwongozo upi hasa? Karibu sana Jamal.
Asante. Kama ulivyosema kwamba tunazo hizi kanuni za usimamizi wa taka hatarishi. Na kwa nini tunazo kanuni za taka hatarishi ni kwamba vyuma chakavu pia vimeingizwa kule kwa sababu taka hatarishi inakuwa na tabia fulani fulani ambazo kwanza inaweza ikawa inalipuka, lakini vile vile inaweza ikawa na inatoa mionzi. Kwa hiyo kwa kuzungumzia ile utaratibu wa usimamizi wa mazingira, kwa sababu hatujui hizi taka zinatoka wapi, kwa sababu zimechukua kama taka. Kwa hiyo ziko kwenye kanuni hii ya usimamizi wa taka hatarishi ya mwaka 2021. Kama ulivyosema hapo awali, kulikuwa kuna kanuni ya usimamizi wa taka hatarishi ya mwaka 2019, lakini ambayo imefanyiwa mapitio. Kwa hiyo ndani yake kuna utaratibu wa namna ya kupata vibali vya usimamizi. Tunasema usimamizi kwa sababu chuma chakavu pamoja kwamba ni takataka, lakini imekuja na fursa za kiuchumi na kijamii. Kwa hiyo ndani ya zile kanuni za mwaka 2020 21 zina utaratibu wa namna wa kupata vibali na aina ya vibali pamoja, ambapo pia inatoa masharti. Kwa hiyo kama nilivyosema kwamba katika kama chuma chakavu ambacho kinasimamiwa na kanuni hizo, utaratibu wa kupata leseni hizo umegawanyika kwenye maeneo makuu mawili, matatu tuseme. Kwanza kuna vibali vya ndani ya nchi ambavyo kwa ajili vinapatikana, lakini vile vile kuna vibali vya kusema kuvuka mipaka, transboundary, kwamba unaweza kuingiza kutoka ndani, kutoka nje ya nchi, lakini vile vile kama fursa iliyotokeza kwamba watu wanasafirisha kwa aina fulani fulani ya chuma chakavu ambacho kimekubalika. Lakini vile vile kuna watu ambao kwa mfano nchi za jirani ambao wanakuwa na sherehe na chuma chakavu kama hicho, vile vile kuna vibali vya kupitisha ndani ya nchi ambavyo vio vinatolewa na waziri mwenye dhamana ya mazingira. Sasa tukija kwenye vibali vya hapa ndani kwamba kuna aina seme mbili, kwamba baada ya 2019 ambapo wote ambao walikuwa wanafanya biashara hii ya chuma chakavu walikuwa wameweka kwenye kundi moja. Kwa hiyo baada ya maoni na majadiliano muda mrefu, kanuni zile zikapitiwa mwaka 2021, tukaja na aina mbili kwamba kuna wale ambao wanatambuliwa kama wasimamizi au wanahusika na biashara wadogo ambao wanapewa vibali vile vya kukusanya na kusafirisha hadi kufikia tani 5 ambao tunasema ni wadogo. Lakini kuna wale ambao tunasema ni wakubwa ambao wanakusanya na kusafirisha zaidi ya tani 5 na kuhifadhi. Kwa hiyo ukiangalia zile kanuni ambazo za 2021 zinatoa maelekezo ya namna ya ukusanyaji, uhifadhi, usafirishaji na hata mwisho jinsi ya kuziharibu.
Sawa sawa. Shushu, hebu tuambie uhusiano uliopo kati ya biashara hii na uhifadhi na utunzaji wa mazingira.
Kwa biashara hii ya chuma chakavu inasaidia pia, uhusiano uliopo ni kwamba inasaidia kutunza mazingira. Sasa hivi tunaona kwamba vyuma vingi vinakusanywa vizuri, vinatunzwa, havipo kwenye mazingira ovyo, vinatunzwa na vile vile pia vinarejelezwa kwenye viwanda vyetu vya chuma Kwa hiyo vinasaidia, biashara hii inasaidia pia kutunza mazingira. Vile vile kwa nini basi tunasimamia vyuma chakavu ni kwa sababu kama meneja alivyosema vina asili ya kuwa hatarishi. Kwa hiyo ni vyema pia tukavisimamia kwa ajili ya kutunza mazingira yetu.
Sawa sawa. Na umezungumza hapo kuhusiana na kanuni ambazo zinahitaji mtu ili afanye hii biashara inabidi awe na kibali, na hichi kibali inabidi aombe, alipe ile ada tunasema ya kuomba kibali ambayo ni shilingi 50,000 bila shaka.
Ndio.
Lakini kuna fedha ambayo anatakiwa alipe kwa mwaka ili aweze kufanya hii biashara. Hebu tufafanulie hapo vizuri kuhusiana na utaratibu huu wa kuomba kibali cha kufanya biashara na gharama ambazo zinahusika.
Asante. Kama nilivyosema kwamba kuna hiyo maombi ni kwamba kwa mfano yule mfanyabiashara mdogo kuna fomu ambayo anatakiwa kuijaza ambayo itapatanisha kwamba kwanza ataonyesha, atajaza ile aina gani ya taka ambazo, aina gani ya chuma ambayo anasafirisha. Kwa sababu tunapozungumzia vyuma chakavu tunachukua chuma chenyewe, kuna aluminium, kuna hizi shaba, kwa ni mkusanyiko wa vitu mbalimbali. Kwa hiyo atajaza hiyo fomu na atapata utambulisho kwa yule mdogo, utambulisho kutoka serikali ya mtaa kumtambua kwamba yeye anakusanya katika eneo husika. Lakini vile vile tutataka kupata taarifa ya ukaguzi wa eneo ambalo analofanyia kazi, ambalo kwamba je, linafaa kwa shughuli hiyo ya ukusanyaji, kwa sababu tunachukua kwamba wale wadogo mara nyingi ni wanakuwa ni kama vizimba kwamba anakusanya ikifikia tani 5 hauhifadhi kwa muda mrefu. Akifika tani 5, chini ya tani 5 anachukua mzigo anapeleka. Kwa hiyo itafanyika ukaguzi ambayo hiyo mara nyingi wanafanya maafisa wa mazingira wa halmashauri husika. Kwa hiyo wakati analeta maombi yake atakuwa amejaza hiyo fomu, atakuwa anaonyesha eneo lake liko wapi, atapananisha utambulisho kutoka serikali yake ya mtaa, ripoti ya ukaguzi wa mazingira, na atawasilisha na ile shilingi 50,000 kwa ajili ya uchakataji wa maombi yake. Kwa hiyo baraza litapitia hayo maombi na kuona kama yanakidhi pamoja na ile taarifa, basi inapelekwa ofisi ya makamu wa rais kwa ajili vile vile ya kupitiwa. Kwa hiyo mwishoni kwamba baada ya kuona kwamba tumeridhika kwamba eneo lake linafaa na taarifa zote ambazo ameziwasilisha zinatosheleza, basi atataarifiwa kwamba maombi yako yamekubaliwa. Kwa hiyo atatakiwa kulipa shilingi milioni 1 kwa yule mdogo. Na yule anapewa kibali cha kukusanya na kusafirisha, kibali kimoja. Kwa hiyo yule kile kibali kinakuwa kinalipiwa shilingi milioni 1 na kinakuwa na matumizi ya miaka 3. Lakini katikati yake, kwa sababu kuna haja ya ukaguzi wa maeneo yake kila mwaka, anatakiwa vile vile kulipa shilingi 500,000 ili kibali kiweze kuendelea kila mwaka.
Kila mwaka.
Na baada ya miaka 3 sasa itabidi tena afanye maombi upya ili aweze
Na akiomba analipa ada ya kuomba 50,000 afu anatoa hiyo shilingi milioni 1.
Kwa sababu hapo sasa atatakiwa alete na taarifa mbalimbali ametekeleza vipi masharti ya kile kibali, lakini kipindi hicho vile wale wafanyakazi wake pia tupate taarifa za wafanyakazi, hali ya afya yao ilikuwaje kwa kile kipindi wakati anafanya hiyo kazi.
Sasa hiyo ni kwa wote, hata wale ambao wanapita mtaani, tunawaona wanapita mtaani wanakusanya vyuma chakavu hapo.
Sasa unajua kama nasema kwenye biashara hii kuna wale ambao wako wanatakiwa wasimamiwe. Sasa kuna ugumu ambapo kwa wale wadogo wadogo ambao wanakuta anakusanya anafanya kilo 1 kilo 2 kwenye mfuko anapeleka.
Amebeba anaweka kwenye mfuko.
Wale bado kuna haja ya kukuza uelewa wao, ingaje kweli kisheria bado hawajaguswa na sheria yetu ambayo kwa Kiingereza ni unregulated mpaka sasa hivi hawajasimamiwa, ambao hao sasa ni swala la kukuza uelewa wao kwamba ni namna gani ya kufanya hiyo shughuli. Lakini sasa tunawalenga wale ambao unakuta wana vizimba kwa sasa au wana maeneo ambayo ni rasmi ya ukusanyaji. Lakini wale ambao wanatoka hapa ameweka kwenye gunia bado unakuta sheria inakuta haijawagusa.
Maana hawa wanakwenda kuwauzia wenye vizimba.
Kwenye vizimba wale.
Afu wenye vizimba ndio wanaenda kwenda kuwauzia labda wenye viwanda ama wanasafirisha.
Kwenye viwanda. Sasa wale ambao tunasema na kuna aina mbili. Anaweza kupeleka moja kwa moja kwenye kiwanda kwa ajili ya urejelezaji, uzalishaji ule, au anaweza kumuuzia. Kuna wale wakubwa ambao tunasema zaidi ya tani 5. Kwa yule naye anaweza kawa amekusanya bena akampelekea yule ambaye anakusanya zaidi ya tani 5, ambaye sasa mwishoni yule kwamba kuna wengine sasa wanapeleka viwandani, lakini kuna wengine kulingana na aina fulani ya chuma, kwa sababu tunasema sio kila chuma kinasafirishwa nje ya nchi. Kuna hiki kinaitwa chuma dongo ambayo ndio inaruhusiwa kusafirishwa nje ya nchi. Kwa hiyo kuna watu ambao wanafanya biashara ya
Chuma dongo na maisha hii.
cast iron. Hiyo ndio inaruhusiwa. Hivi vyuma vingine ambavyo vina, kwa sababu tunaangalia kwamba kuna vyuma ambavyo vina, tuseme vina mahitaji ndani ya nchi.
Kwa mfano vinavyotengeneza nondo, hivyo haviruhusiwi kupelekwa nje ya nchi. Kwa hiyo vimezuiliwa. Lakini kuna kitu kama hiyo tunasema hiyo chuma dongo, cast iron, ambayo ndani ya matumizi ya nchi bado haihitajiki. Kwa hiyo unakuta kuna wafanyabiashara ambao kwa kufuata taratibu wanasafirisha nje ya nchi kwa kupata vibali kutoka kwa waziri mwenye dhamana ya mazingira.
Sawa sawa.
Katika utekelezaji wa biashara hii ya vyuma chakavu, mazingira tunaangalia kwa kiasi gani ulinzi wake ili asiweze kuathirika kwa kiasi kikubwa?
Ndio.
Nafikiri eneo lako hilo.
Kwa hivyo
Okay.
Kwa kuzingatia hilo, ndio maana hata hizi kanuni zilianzishwa, kwa sababu kama mnakumbuka hapo nyuma vyuma vilikuwa vinaibiwa sana, unakuta zile vifuniko vile vya nani barabarani au posti hizi za kuweka matangazo au posti za chuma hizi.
barabarani.
Kwa hiyo
Na tunaona wengine wanang'oa vyuma vya reli ya SGR.
Yeah.
yes, nyaya za simu hizi zilikuwa zinaibiwa sana. Kwa hiyo kwa kuzingatia hilo pia serikali ikaona basi hebu kwenye kanuni hizi za usimamizi wa taka hatarishi basi tuweze kuweka utaratibu mzuri wa kusimamia biashara ya chuma chakavu, kwa sababu hawa wafanyabiashara wa vyuma chakavu kuna utaratibu sasa wa kuhakikisha kuna fomu anajaza pale anapochukua ule mzigo na kule anakoupeleka. Kuna fomu anajaza, wanatakiwa wajaze kuanzia mwanzo chuma kinapochukuliwa mpaka kinapoenda. Kwa hiyo unaweza ukafuatilia kwamba kama kiliibiwa basi ni wapi, na kama of course kama ni chuma kiliibiwa hataweza kujaza kwa sababu anajua atakamatwa.
Na hapo hapo sheria inafanya nini ama inaeleza nini kuhusu mtu ambaye amekamatwa na chuma ambacho ni nyara za serikali?
Kama unasema utaratibu ni kwamba unapokamatwa na hiyo kama unavyosema ni kwamba mara nyingi tumekuwa kuna baadhi ya vyombo vinakamatwa na kama hiyo ni kosa la jinai. Na kwa mfano zile kanuni zetu za usimamizi wa taka hatarishi zimeonyesha kwamba utapokiuka masharti ambayo yamo ndani ya kanuni unaweza kupigwa kama utakuwa umepelekwa mahakamani na ikathibitika umefanya kosa, faini yake inaanzia ni shilingi milioni 5 na maximum ni bilioni 10 au kifungo. Kwamba unaweza kupata bilioni 10. Kwa hiyo tunasema ni kosa la jinai unapokamatwa na bidhaa kama hizo ambazo ni nyara za serikali. Kwa hiyo kuna utaratibu kwamba utakapokamatwa, kwa sababu ni lazima upelekwe mahakamani. Kwa hiyo baada ya kesi kufanyika, serikali inaweza kutaifisha huo mzigo, lakini pamoja na kupata aidha upate fine au uweze kupata pamoja na kifungo au vyote kwa pamoja. Kwa sababu
Maana siku hizi wizi wa vyuma ama nyara za serikali unaonekana unakuwa kwa kasi.
Na hiyo ni moja ya changamoto kubwa sana, hasa kwamba miundo mbinu mara nyingi unakuta watu sasa wajue imekuja kama ni fursa na watu walikuwa sio waaminifu. Kwa hiyo ni kosa la jinai kwamba unapokamatwa umekamatwa nyara za serikali, utaratibu wa sheria unatakiwa uchukuliwe ili kuweza kudhibiti hiyo makosa hayo yanayofanyika.
Biashara hizi nyingi ziko katika maeneo ya wazi, mfano barabarani. Kuna maelekezo yote ya kisheria ama mwongozo wowote juu ya eneo la biashara hizi za vyuma chakavu?
Na, kwa mfano hawa ambao tunasema wadogo wanatakiwa wawe na vizimba ambavyo vimefunikwa juu, lakini vile vile wawe na maeneo ambayo yamesakafiwa chini kuweza kukusanya vile vyuma. Kwa sababu baadhi ya vyuma unakuta wanapovichukua vinakuta labda vinakuta vimechanganyikana na oil chafu au vipi. Kwa hiyo kuna masharti ambayo wanapewa kibali kwamba ndio maana tunasema tunakagua eneo lao. Hao wengine ambao wanafanya biashara si hairuhusiwi kufanya kazi barabarani, ni makosa. Kwa hiyo ndio maana tunasema kwamba afisa wa mazingira atakagua eneo lake na kwenye ile taarifa ataonyesha je, eneo lile linafaa kwa ajili ya ukusanyaji. Lakini kwa hawa wakubwa ambao tunasema wanakusanya zaidi ya tani 5, kwamba wanayo masharti wa maeneo yao ambayo yanakusanya, kabla ya kupata kibali lazima liwe lifanyiwa tathmini ya athari kwa mazingira ambayo tunasema wale ni zaidi ya tani 5. Sasa ndani ya tathmini ya athari ya mazingira tunaibainisha ni changamoto zipi ambazo zinaweza kujitokeza wakati wa hiyo shughuli inafanyika na namna gani ya kudhibiti. Kwa hiyo maeneo yale yana wajibu kwamba yafanyiwe tathmini ya athari kwa mazingira, na huwezi kupata kile kibali kikubwa ambacho utakuwa unahifadhi zaidi ya tani 5 bila kuwa na kuambatanisha cheti cha tathmini ya athari kwa mazingira au kufanya ukaguzi, kwa sababu kuna maeneo mengine ambayo yameanza kufanya hiyo kazi, yashajengwa, lakini sasa kuna utaratibu wa kufanya kitu kinaitwa ukaguzi wa mazingira ambao vile vile nao ni kama vile kubainisha changamoto ambazo zinaendana na uhifadhi wa hiyo chuma chakavu.
Lakini vile vile kwenye viwanda ambao tunasema sasa mwishoni ambao wanakwenda kwa viwanda, hao nao wanatakiwa maeneo yao wawe na maeneo ambayo ya kuhifadhia mazuri, lakini wakati huo huo kuhakikisha kwamba viwanda vyao vinatathmini athari kwa mazingira na namna gani wanakabiliana na zile changamoto ambazo zinahusiana na uyeyushaji wa vile vyuma. Kwa hiyo kuna hiyo swala la takwa la kuwa na tathmini ya athari kwa mazingira.
Sawa sawa. Au ambao wana vizimba unawaita wadogo. Sasa wale wanaobeba wanaokusanya na mifuko unawahitaji.
Sasa wale ndio tuseme, ndio maana nikasema si neno la nani ni kwamba kuna ndani kwenye jamii kuna unakuta kuna tuseme jamii ambayo sasa Kiingereza sijui inaitwa unregulated. Yaani ni wale ambao wewe hawako rasmi, informal.
Hawajadhibitiwa.
Hawajadhibitiwa informal.
Ni watu ambao ni hawako rasmi wanakuwa wanakusanya, ambao nao ni changamoto tunapata na kwa mfano wale wakusanyaji wa betri tunapata changamoto sana kwamba unakuta amechukua betri moja, anamwaga yale maji ya betri, yeye anapomwaga hujui yanatoka wapi, kwa sababu ni mara nyingi unakuta ni ngumu yeye kubeba betri ambayo imejaa maji. Kwa hiyo wale ni watu ambao kwanza tunahitaji elimu zaidi pamoja na usimamizi mkubwa kwa karibu.
Biashara hii bado ni ya mapatano, kwa maana unaweza ukafika pale ukauza kutokana na mtakavyopatana na yule ambaye ananunua, sio? Hakuna utaratibu kwamba vyuma fulani natakiwa viuzwe kiasi fulani ama bei kwamba isizidi hapa isipungue hapa.
Nadhani hii itakuwa ni biashara ni kama ni biashara huria kwamba mnapatana ni kiasi gani. Kwamba of course haijakuwa kiasi kwamba kiwango cha chini kiasi gani.
Sawa sawia. Sasa ulizungumza kuhusu gharama za mtu kupata kibali cha kufanya hii biashara.
Ndio.
Mnaona kwamba hizi gharama ambazo umeziweka hasa hiyo shilingi milioni 1 kwa miaka 3, lakini kila mwaka anatakiwa alipe shilingi 500,000.
Ndio.
Nakumbuka kuna wakati kulikuwa kuna mkutano kule Tanga, wakati huo naibu waziri wa muungano wa mazingira, Waziri Sima, wakati huo walilalamika sana kuhusu hizi gharama mnazoziweka kuwa kubwa zaidi, na pia ukiangalia pia uhalisia wa biashara yenyewe inaonekana haijakuwa kwa kiwango hicho.
Ndio.
Mnalitazama vipi hili? Mnalionaje? Mnaona kwamba ni hoja ambayo ina mashiko kwenu, pengine kama mlitoka shilingi milioni 1.5 mpaka milioni 1, mnaweza pia mkaangalia namna ya kuweza kupunguza.
Mimi nadhani serikali ni sikivu, na kwa mfano kama ninavyokuambia kwamba mwanzoni vibali hivi vilikuwa vinashikwa shilingi milioni, kwa mfano vile vikubwa, kwa sababu wote ilikuwa ni milioni 10. Lakini baada kama usema hiyo hoja za wadau na ambao wanashiriki na biashara hiyo, ndio zile kanuni za mwaka 2019 zikapitiwa. Lakini vile vile tunazo kanuni za ambazo nasema ni za ada na tozo ambazo nazo zilifanywa mapitio. Kwa hiyo ili kuona kwamba kwa sababu ili biashara na inaonekana kwamba lengo ni pamoja na kulinda mazingira. Kwa hiyo serikali kwa sikivu ikapunguza vile viwango kwamba wale ambao ni wakubwa sasa hivi wanakuwa na kibali cha kukusanya, aidha kukusanya na kusafirisha, ambao ni milioni 5, lakini hawa wadogo tukasema walipe milioni iwe ni milioni 1. Lakini vile vile ukumbuke kwamba wakati huo ilikuwa ni kila mwaka, kama kila baada ya mwaka inabidi kuhuisha kile kibali. Kwa hiyo unalipa milioni hiyo 1.5, milioni 1.5, milioni 1.5. Lakini ikaonekana kwamba ile kibali kiwe kiongezwe muda kwa miaka 3 na hiyo amount kwa hiyo inaonekana kidogo ikawa imepunguzwa. Lakini kama unavyosema ni hoja ni kwamba serikali ni sikivu. Kama kuna haja ya kufanya mapitio, nadhani waziri mwenye dhamana ambayo ya kutunga kanuni atakuwa analisikia. Kwa hiyo anaweza serikali ikawa ikaifanyia kazi. Lakini kama ilivyo sasa hivi kwamba zimepunguzwa ada kuhakikisha kwamba hata wale wadogo ambao wanaweza kulipa, lakini wanafanya biashara hiyo kwa miaka 3 mfululizo bila kubugudhiwa.
Sawa sawa. Tumeona namna ambavyo umesema changamoto zilizopo, hasa hii ya watu kuchukua nyara za serikali, nani, nyaya za TANESCO, miundombinu ya reli, kwenye barabara wanang'oa.
Miundombinu.
Bado inaonekana kuwa changamoto kubwa kuliko. Lakini changamoto gani nyingine ambayo mnaiona ni kubwa katika udhibiti wa hii biashara?
Ya, kama tunavyosema kwamba moja ya changamoto ambayo nimezungumzia hiyo ya uharibifu wa miundombinu, lakini tunao changamoto ya kuto kutekeleza masharti ya vile vibali ambao wanapewa, kwa sababu vile vibali vinakuwa vinapatana na masharti, lakini vinatakiwa kwamba kila baada ya miezi 6 uwasilishe taarifa ya utekelezaji wa masharti yale, umekusanya kiasi gani. Lakini kuna changamoto nyingine ambayo inatupana ni huo ujazaji wa hizi tunasema fomu za ufuatiliaji, tracking documents. Unakuta kuna saa nyingine kunakuwa na udanganyifu, watu hawatoi taarifa ambazo ni sahihi, aidha kwa kuogopa kwamba katika maeneo mengine labda mapato na nini.
Lakini kuna matumizi ambayo sio sahihi ya vibali husika. Unakuta mtu anamwazima mwenzake kibali, ambapo sisi kanuni inasema kwamba kile kibali hakihamishiki, kinatumika kwa yule ambaye amepewa. Kwa hiyo kuna hiyo changamoto kwamba kuna matumizi ambayo sio sahihi ya vibali, na watu wanakuta wanaazimana vibali, au unakuta wengine hawatoi taarifa ambazo ni sahihi, kama unasema kwamba katika halmashauri nako wanatakiwa kuna kodi fulani fulani ambayo wanatakiwa wazilipe.
Ndio.
Kwa hiyo kuna changamoto ya upatikanaji wa taarifa. Sasa tumeendelea kukabiliana na changamoto hizo, ikiwemo kama usema kwamba hizi semina za washa ambazo za kujenga uelewa. Mara ya mwisho tulifanya katika mikoa ya nyanda za juu kusini, mkoa wa Mbeya, Iringa na Songwe, wale wadau wote ambao wanafanya biashara hii kueleweshwa namna gani wanatakiwa kufuata taratibu na kuweza kukata vibali. Lakini vile vile tumekuwa tukifanya kaguzi mbalimbali kwenye maeneo ambayo yanahifadhi, yanafanya biashara, viwanda, kuhakikisha kwamba masharti ya vibali ambayo wamepewa wanakuwa wanafuatilia. Lakini tumekuwa tukishirikiana vile vile na wenzetu wa jeshi la polisi. Kwa mfano ukipita kama maeneo kama ya Mlandizi kule, au wanaangalia je, taratibu zinafuatwa, vibali vinafuatwa, au ujazaji unafuatwa. Kwa hiyo walikuwa wanatupa taarifa. Kwa hiyo tunashukuru kwa ushirikiano ambao wanatupa kama nani. Lakini vile vile tumekuwa tunachukua hatua sahihi pale ambapo kumekuwepo na ukiukwaji wa masharti ya biashara hii, aidha kupelekwa mahakamani au kupitia sheria ya mazingira ambayo inampa mkurugenzi mkuu kwamba mtu anapokiri kosa lake, mkurugenzi mkuu anaweza kutoa fine na kuweza kupewa maelekezo ya kufanya.
Naam, wakati tunahitimisha pia, nini wito wenu kwa wale wote ambao wanajihusisha na biashara hii ya vyuma chakavu kwa upande wa mazingira, alafu tutarejea kwako.
Tunapenda tu labda kuwahamasisha wadau wanaohusika na biashara hii. Kimazingira tunawashukuru kwamba wanatusaidia kutunza mazingira yetu na kulinda afya za binadamu. Kama tulivyosema kwamba vyuma chakavu vina uhatarishi, kwa hiyo zile metali ambazo zinaweza zikaingia kwenye mazingira na kuleta basi athari kwa mazingira kwa ujumla, wanyama, binadamu, kwa kweli wanatusaidia. Lakini pia tunaendelea kutoa rai basi waweze kufuata masharti wanayopewa kwenye vibali tunavyowapa ili waweze basi kufanya biashara yao kwa uendelevu.
Naam, shukran sana Jamal.
Asante. Mimi labda nitoe rai kwamba lengo la kuwa na sheria au na kanuni zetu ni kuonyesha kwamba biashara hii inafanyika katika hali ambayo inafuata masharti. Sasa utii bila shuruti ni muhimu, kwa sababu unakuta watu wengi hawatii. Okay, unaweza ukafanya hiyo ukafanya biashara bila kufuata masharti, lakini mara nyingi inapelekea aidha unapokamatwa sasa kupelekwa mahakamani, mzigo kuweza kufilisiwa au kufikia kipindi kingine kwamba hata ukafungwa. Kwa hiyo mimi nitoe tu rai kwamba wale wote ambao wanafanya biashara hii watii sheria bila kushurutishwa, na wahakikishe kwamba wanafuata taratibu zote za kisheria ili kuhakikisha kwamba biashara hii inakuwa ni endelevu, kwa sababu ina faida nyingi kijamii, kama nilivyosema, watu wanapata kipato, lakini kimazingira unakuta inasaidia kuondoa taka ambazo zingeweza kuwepo kwenye mitaa na kuhatarisha afya. Lakini vile vile kwa wale ambao wanapeleka nje ya nchi inasaidia kuingiza fedha za kigeni. Kwa hiyo ni biashara ambayo iendelee. Kwa hiyo niwaombe tu wafuate taratibu bila kushurutishwa, na pale ambapo wataona kuna changamoto zozote, basi wasisite kuwasiliana na baraza kwa ajili ya kupata usaidizi zaidi.
Shukran sana Jamal, tunakushukuru pia Kulthum. Asanteni sana.
Asante sana.
Asante sana.
Naam, tunahitimisha hivi katika Hoja Mezani tukizungumza na Jamal Baruti ambaye ni meneja wa utekelezwaji wa sheria pamoja na Kulthum Shushu ambaye ni afisa mazingira mwandamizi kutoka Baraza la Taifa Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira NEMC. Muda si mrefu tunakutakia heri ya siku ya kuzaliwa.
Azam TV, burudani kwa wote.